Mpinzani alikuwa amejikwaa wapi mpaka wewe ukatumia uzoefu wake na ukaibuka kidedea siku ya leo?
Bado yani yule alikuwa anasema yeye anatumia sayansi, si vitu gani. Sayansi haiwezi kufanya kitu kwangu mimi. Kuna watu walikuja kutimua vumbi, walisema sio anatimua vumbi, wakatimua vumbi wakashindwa kuona. Yeye sayansi yake bado ya kitoto sana, sababu hakuweza kufua dafu kwa chochote kwangu mimi. Yani bado sana kwangu. Yeah.
Tumeangalia pambano na kila tunavyomuona, kila anapojaribu mbinu zake inaonekana unaweza kutatua mitego yake. Hii ilitokana na nini?
Yani tuseme tu kitu kimoja, majina yalikuwa ya kwao ila ngumi za kwetu. Unaelewa? Kwamba nilishasoma kwamba anacheza vipi, ana mbinu gani. Kwa mimi nilikuwa na mbinu na akili zaidi yake kwenye mchezo wa ngumi. Yeah.
Alisema kuwa watu wamekutuma, kwa hiyo ulivyotumwa huwezi kuchomoka, lakini umeibuka kidedea.
Yeah, mimi nimetumwa na watu wa Mbagala. Kwa hiyo nimetumwa yeye kufanya kazi, kwani nimekuja kufanya kazi na kazi imeonekana, basi hakuna maneno mengi. Yeah.
Umeweza kulipa kisasi?
Kisasi kimelipwa. Yeah.
Ukiachana na vita iliyokuwa kwenye ring, hii ilikuwa ni vita ya walimu. Wakati unakwenda kwenye fight hii, mwalimu alikuambia kitu gani cha mwisho ambacho unakumbuka mpaka dakika hii?
Aliniambia tu mwanangu, na kutuma kazi, nenda kanifanyie kazi. Na kweli nikamwonyesha kazi aliyonituma.
Mtoto akitaka kurudiana utakubali?
Vyovyote vile, ukasema tukimbie kazi. Sisi tukimbie kazi.
Shukran sana.
Inshallah.